Shoga yangu. Mwenzio nina kitu kiko hapa kinanibana hicho tani.
Kitu gani?
Kuja tu nikwambie, maana wewe ndio shoga yangu, ndio ndugu wangu, ndio msiri wangu. Mwenzio si nimepata mchumba?
We. Nani huyo?
Mtoto wa profesa. Udugu. Baba yake kanifata. Bwana binti, nimekuelewa, nataka mwanangu akuoe. Umeona binti, wewe ni mstaarabu, una maadili mazuri hivi na hivi. Sasa udugu wangu, naanzaje kukataa ndoa kwa mfano? Si unajua wasichana wakisikia ndoa. Mimi mwenyewe ndo nimesikia ndoa hiyo, naanzaje kuikataa?
Hawezi.
Kwa hiyo shoga yangu nimekubali.
Hongera.
Asante.
Ila sasa vipi kuhusu
Oko?
Eh.
Oko. Sio kwamba simpendi Oko. Nampenda sana tu. Ila sasa udugu wangu ndo zali kama hilo lilivyokuja. Bahati kama hiyo mtu anataka kunioa kabisa kwa ndoa. Maana huko alikuwa ananicheleweshea tu. Mara kaingilia hapa katokea hapa. Sasa yule anataka kunioa, naanzaje kukataa zali kama hiyo?
Hawezi.
Bahati kama hiyo naanzaje kuiacha? Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu, maana huko ukimwomba hela atakwambia subiri kesho, kesho kutwa, wiki ijayo. Sasa shoga yangu, shida kama hizo nimeshazichoka. Nimechoka kabisa. Ukimwambia leo na shida ya chipsi atakwambia kula miogo. Sasa shida kama hizo shoga yangu za nini? Mimi nimezichoka na sitaki shida kama hizo.
Na una balaa wewe.
Wewe kama unavyonijua udugu wako.
Ila haya. Niseme nini? Nyangoso mwachie ngoso. Ila sasa. Huko anakupenda sana. Mkakato anakupenda ujue wewe.
Kwani ndo wa kwanza yeye bwana? Ah, Oko kuachana naye bwana.
Vipi ndugu? Salama bwana.
Kama kawaida.
Hali.
Fresh. Karibu sana.
Asante. Abduli.
Naam.
Najua unamfahamu vizuri sana sana. Unamfahamu vizuri sana. Unajua Abduli, mapenzi yanauma sana. Mapenzi yanavyouma, sio ushae kupenda. Nafikiri siwezi kuelezea sana. Sasa nataka nikuulize swali moja. Hivi Samu ina maana alikuwa na Farida. Farida hamtoshi mpaka anakuja kwa mchumba wangu Asali. Eh? Asali ni mpenzi wangu mimi. Asali mimi nampenda. Mimi naamini katika hili yeye amekuja tu kama kimbunga kwenye bahari ili kuizamisha meli. Sawa? Anaweza kufanikiwa kwa sababu kwao kuna hela. Na hivi nilivyotoka kusikia kwamba mzee wake huyo profesa kashamtangazia ndoa mwanae.
What?
Hivi karibuni anaoa sana.
Mimi nimekuelewa sana ndugu yangu. Na nikupe pole. Najua jinsi gani unavyompenda. Najua jinsi gani unavyoumia. Najua mapenzi yanauma kiasi gani. Yote kwa yote nitafanya kadri ya uwezo wangu ili nihakikishe hili swala linakaa sawa.
Mimi nimekuja kwako Abduli. Hebu mwambie aniachie Asali wangu. Asali mimi nampenda sana. Eh? Kwa nini anakuja kuzichezea hisia zangu hivi? Abduli, naomba fanya kadri uwezekano wako kama ulivyosema. Hii meli inayokaribia kuzama isizame, kwa sababu mimi nipo tayari kufanya lolote lile. Yaani nipo tayari kufanya kila kitu. Wale hawezi kuoana. Mimi naenda. Lakini ujumbe ndio huo.
Haina noma ndugu yangu.
Ehe,
Shoga yangu niambie, maanake umenipigia simu wangu wangu, naumbea shoga yangu, naumbea. Nikasema shoga yangu alivyokuwa hana haka, sijui hata kazula wapi, friji lake haligandishi. Kaniita chap chap, nikasema ngoja niende.
Nimeshindwa kuvumilia shoga yangu. Kwa umbea huu. Nikaa hapa.
Hebu niambie haraka haraka, maanake mimi mwenyewe nina shauku ya kujua huo umbea.
Unamjua shoga yangu Asali?
Shoga yako Asali? Namjua, sio udugu wako. Ukivaa kijola cha njano naye kavaa.
Ndio udugu wangu mie. Kapata mume wa kumuoa.
Hapo kwenye mume sijui niseme unanichanganya. Kupata mume najua kwamba ana mume. Si yule mpenzi wake sijui Oku, sijui Oko, hata jina lenyewe kwanza kulitaja yenyewe nashindwa.
Wewe unamsemea Oko? Ehe, twa profesa.
Profesa? Hebu subiri kwanza. Profesa gani unayemsemea wewe?
Profesa Kibaya.
Kibaya?
Eh. Wewe humjui?
Sisi wote tunajua Kibaya na mtoto mmoja. Sam. Kwa hiyo Asali anaenda kuolewa na Sam.
Ehe, humo humo. Hujakosea.
Basi ukienda utamwambia mimi nampa hongera mwenzetu, kijana mwenzetu. Hongera zake.
Haya, mimi ndo nimekuja kukupa umbea shoga.
Ehe. Basi nimekutana na wewe.
Karibu udugu.
Ah, tangia lini mimi na wewe tukawa udugu? Mimi na wewe tumeishia mama? Tumeishia baba? Au tumeishia tumbo?
Bwana, sema kilichokuleta.
Mimi na wewe paka na chui. Sikia nikwambie wewe binti. Sijui ni kamalaya, sijui nikuite jina gani ambalo litakalokufaa. Hivi wewe ni wa kutoka wa kwenda kumchukua bwana mwenzio?
Ah, nimemfuata mwanaume mwenzangu. Mwanaume gani? Mimi natembea na mwanaume gani ambaye ni mwanaume wa mtu? Eh? Mimi najua sitembei na mume wa mtu. Nani huyo kwanza?
Eti bwana mwenzangu, bwana wa nani tena mimi? Mtaa mzima tunajua Samu anatoka na Farida. Lakini wewe hapo kilivyokuwa kinakuwasha, unawe ukajipelekesha pale pale.
Sasa sikia nikwambie. Tena nisikilize kwa makini. Samu sikumfuata mimi. Kanifuata baba yake. Kaniona mimi nimetulia, najiheshimu, najua kujistiri. Nimefunzwa kwetu, nimefunzika. Sijui unanielewa. Nyie hapa mtaani mnasifika kabisa, mna tabia mbaya, mna tabia mbovu. Kwani hajaona babake kuwafuata nyie hadi kanifuata mimi? Kwa hiyo mimi mtu mwenye bahati zangu, mwenye bahati zangu hapa mjini, usijifananishe na nyie, sawa? Mimi Samu pia kanipenda, ndio maana babake kaja kunifuata mimi. Kwa hiyo shoga yangu, kama ingekuwa wewe ungesikia ndoa, usingekataa. Kwa hiyo na mimi kama hivi nimekuja kuambiwa Samu anataka kunioa. Lazima shoga yangu nikubali. Kwanza ndoa nayo na natamba naye, niko lelele. Kwa hiyo fanya juu chini, utoe vyo vigoko vyako vipeleke huko, usijaze uchafu hapa nyumbani kwetu. Mwanamke mimi najiheshimu, najistiri, ndio maana nimefuatwa. Ndio maana mnaona bahati zote zinadondokea mimi, wanaume wote wananipapatikia. Sijui unajielewa, sijui unanisikia shoga yangu. Kaoshe nyota udugu, upendwe na wanaume. Maana ninavyoona hivyo hupendwi. Ndio maana yani ulivyosikia tu nataka kuolewa, Asali anataka kuolewa, umekuja huko ulipotoka, umeleta ngoko zako, unakuja kunizibia riziki. Bibi, kama umekuja na uchawi wako, basi naomba utoe uchawi wako, sije nikakuharibu sasa hivi hapa.
Binti mimi na heshima, babake kanifuata, kakufuata umejipeleka. Alafu mwenye heshima utakuwa wewe. Umalaya wako ndio umekupeleka pale. Sasa nisikilize. Nakupa onyo. Mapema achana na Samu. La sivyo kitakachokukuta tutalaumiana baadaye.
Abdul, nimekuja na jambo
Unisaidie.
Ni jambo gani ambalo unahitaji mimi nikusaidie?
Bila shaka wewe ni rafiki mkubwa sana wa Sam na unaweza ukamshauri kitu chochote Sam akakifanya au akakusikiliza. Jambo lenyewe sio kubwa. Jambo lenyewe nachokuomba utoke hapa uende ukamwambie Sam aache kumuoa Asali na amuoe Farida, kwa sababu sisi wote tunajua kwamba yeye na Farida wametoka mbali, wamefanya mambo mengi, japo hapa karibuni kuna wamepishana pishana kwa kidogo, ila isiwe sababu ya kufanya maamuzi kama hayo, kumuoa mwanamke mwingine na kumwacha. Mimi nishakaa na Farida, nishaongea naye, anajutia kwa kupishana kauli na mwenzie, lakini pia yupo tayari kurudiana na Sam, na sio kwa sababu ya hela zake, bali ni kwa sababu ya nini? Ya upendo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba
Ni kweli unachokizungumza, ni kweli umetoka mbali, lakini mimi mbona sifahamu chochote na sijui chochote kuhusiana na hili swala ambalo unaniambia hapa. Yaani ndio kwanza nalisikia kutoka kwako kuhusiana kwamba Samu ana mwanamke mwingine anaitwa Asali na anataka kuoa. Hili swala ni kwangu ni geni kabisa. Eh? Na imekaje kaje hii sasa? Kwa nini kaachana na huyo nani Farida mpaka kaenda kwa mwanamke mwingine? Ilikuwaje? Ni kwa nini?
Hayo ni yaani, sisi wote tunajua kwamba Farida wazazi wake walikuwa hawamkubali Sam ni kwa sababu ya kipato, lakini Farida aling'ang'ania kupigania penzi lake.
Nisikilize nikwambie ndugu yangu. Sawa, mimi nimekuelewa na nashukuru kwa kunipa hizi taarifa aliyakuwa mimi nilikuwa sizifahamu. Cha kukusaidia au mimi na wewe tuungane kumsaidia, tumsaidie Farida ili aweze kurudiana na mtu wake. Mimi nitajaribu kukaa na Sam na kumwelezea hili swala kama itawezekana, lakini manake ninavyojua mpaka wamefika prosesi za kuoana ni kitu kimoja kigumu sana, ni kipengele sana kukitatua, lakini mimi niseme ni kuahidi tu tujaribu, kama itawezekana basi tuombe Mungu pia iwezekane, na kama ikishindikana ujue ndio imeshindikana, kwa sababu ni kitu ambacho kwenye mapenzi kuna vitu vingi sana vinaendelea na huwezi jua nikampendea nini na wameongea nini, wamepanga nini mpaka leo hii kuamua kuachana na Farida na kumfuata huyo Asali. Kwa hiyo sawa, ngoja tujaribu, kama tutafanikiwa it's okay, na kama hatujafanikiwa basi. Lakini unajua muda mwingine hawa wazazi wanafanya maisha ya watu kuwa magumu sana pasipo wao wenyewe kuelewa. Na kingine kwenye mahusiano, ukitaka kuingia kwenye mahusiano usiingie kwenye mahusiano kwa kuyapima, na usiingie kwenye mahusiano kwa muonekano wa mtu jinsi alivyo. Lakini sisi vijana wa sasa hivi ni wengi wao tunaingia kwenye mahusiano kuona mtu jinsi alivyo, uzuri wake, maumbile yake, lakini hatujui nyuma ya familia yake ikoje.
Niambie udugu wangu.
Asali mimi nimekuja. Asali mimi nimekuja ndugu yangu. Yaani ulichokifanya mimi hata sijapendeza nacho. Yaani umemwacha huko kisa tu maskini, umeenda kwa Sam. Yaani ndugu yangu umeacha kweli penzi la kweli, umefuata pesa.
Sikia rafiki yangu nikwambie. Oko, hata kama ningekuwa naye kwenye mahusiano, hata mwenyewe dadi asingependa. Asingependa mimi kuwa na yule kijana. Kwa sababu ni maisha yake ni ya chini, ukimwambia nina shida hii ya kutimizia, ukimwambia bana nina shida hii hata kuelewi, kesho kesho kutwa. Yaani mizunguko kama yote.
Sasa mwanaume kama huyo wa nini? Afu na kingine, Oko alikuwa hana malengo na mimi ya kunioa. Eh? Mtoto wa profesa kashajitokeza, Sam anataka kunioa. Naanzaje kwa mfano kukataa ndoa mimi? Hivi kweli inawezekana?
Lakini ndugu yangu, kama tajiri na mateso, bora tu ungebaki na Oko. Oko alikuwa anakupenda kweli. Huyo Sam atakuchezea tu atakuacha.
Naye shoga yangu, naona umekosa la kuongea. Hata kama ingekuwa wewe, Oko anataka tuwe tuna date kila siku, lakini ndoa aka hazungumzii kuhusu swala wewe, sijui nataka nikuoe, sijui nini, hana hata muda nalo ile swala kuzungumzia. Sasa mwanaume mwenye maana kisha kuja, eh? Tena babake kanifata kwa heshima, mwanangu anataka kuoe, naanzaje kukataa ndoa kwa mfano? Yaani na sasa hivi mwanamke yote ukimwambia kuhusu huo mtoto wangu anataka kuolewa, lazima mtu yote atakubali. Kwa hiyo shoga yangu, ndoa siwezi nikaikataa. Yaani afadhali ni ushauri wa Vai kuliko wewe. We naona hujaniletea hata ushauri wowote hapa, ni pumba tunazozisikia, kwa sababu Vai ananiambia yeye, shoga yangu, angalia panapowezekana, kama huyu haeleweki achana naye, mimi nakushauri uende huko. Yaani yule ndo mshauri wangu, yule ndo kila kitu, lakini wewe naona unanipumbaza tu.
Haya, mimi naondoka, ila huyo Vai atakupoteza kwa sababu yule kwanza haeleweki yupo upande gani. Bora mimi nikwambia kweli. Mimi naenda.
Haya, naona tu uende. Oh, karibu.
Asante mama.
Poa mzee.
Ah, samahani, tunaweza tukaongea kidogo hapa?
Ah, haina shida.
Ah, Asali.
Abe.
Nimekuita hapa kama nilivyokuambia na mazungumzo na wewe. Na mazungumzo haya si mengine juu ya familia yako na maisha yako kwa ujumla. Na yote kwa yote kuhusiana na penzi lako wewe na Sam.
Nimefanyaje?
Kiukweli Asali, Sam sio mwanaume sahihi kwako. Sam hakupendi. Lakini mtu ambaye anakupenda wewe ni mmoja tu. Mr. Oko peke yake. Ndio mwanaume ambaye anajua thamani yako. Ndio mwanaume mwenye mapenzi ya dhati na wewe na si vinginevyo. Sawa.
Hebu sikia kwanza nikwambie. Naona usimiminike wewe. Nisikilize. Sawa, Sam. Hata kama ukisema ananipenda, hanipendi, wewe hayo hayakuhusu. Mimi babake Samu ananipenda. Maana babake Samu ndo kaniita. Kaongea na mimi, mwanae anataka kunioa, kalizia. Kaona mimi mwanamke ambaye najiheshimu, najistiri, ni mwenye heshima hapa. Hajaona wengine wote, kaniona mimi. Kwa hiyo baba, naomba usituharibie mapenzi yetu. Huyo Oko huyo sitaki kabisa kumsikia kwenye akili yangu. Yaani huyo Oko kamzungumzie huko. Oko ukimwambia hivi, oh, Oko bwana mimi nina shida, oh kimepanda kimeshuka. Sitaki kabisa hayo maisha ya shida nishayachoka. Yaani na sisi wasichana ukisikia ndoa lazima kila mtu akubali. Kwa hiyo hiyo ndoa nataka nifunge. Nifunge mtaa.
Nisikilize Asali, hiyo ni kujidanganya, si unanielewa vizuri? Sawa, wewe umependwa na baba yake na sio Samu mwenyewe. Wewe baba yake ndio amekupenda wewe na sio Samu mwenyewe. Samu mtu wake ni mmoja tu ambaye anampenda kwenye akili yake na sio wewe, ila tu isipokuwa ni mambo tu ya hapa na pale ndio amefanya mapenzi yao kuweka mbali watu wale, si unanielewa Asali?
Bwana sikia nikwambie, wewe ni chawa, umetumwa hapa, si ndio? Usitake kuniharibia mudi yangu ya leo. Wewe ni chawa kama chawa wengine. Kwa hiyo kama ndio kilichokuleta hapa, naomba utoke. Mimi nampenda Samu na nitaolewa na Samu. Oko sitaki kabisa kumsikia kwenye masikio yangu. Yaani sitaki kabisa uniletee tena Oko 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 Oko, sitaki kabisa.
Sawa.
Haina shida. Mimi nikuelewa. Kuelewa sana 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 sana.
Tena naomba usi Vai. Emjo. Naona huyu anataka kunichanganya, anijui vizuri. Hebu msikie. Yaani katoka huko, kakosa kazi. Kaja hapa, mimi najua ana jambo la maana anataka kuniambia. Oh, ananiambia Oko, sijui anakupenda sana, sijui Samo hakupendi. Hivi unamuelewa kweli huyu?
Anamzungumzia Oko.
Ehe.
Kwa kazi gani sasa Oko?
Umeona udugu eh?
Anambea.
Hebu tusalibiane bwana.
Sawa, Asali. Upo sahihi kuzungumza hayo. Ila hujui ulitendalo. Utakuja kujuta baadaye.
Wewe ndio unajua unalolitenda sasa hivi. Sasa sikia. Siku nyingine tena usiniletea hizi habari za Oko hizi. Sitaki kabisa kuzisikia. Yaani ukija hapa uje na mambo mengine. Labda uje unaletea tunafanyaje kuhusu sherehe yako, kuhusu kadi, yani uje uniambie hivyo tunaandaaje kuhusu harusi yako. Lakini kunizungumzia kuhusu Oko sitaki kabisa kusikia. Tena sitaki kusikia kwenye masikio yangu. Yaani wewe ni chawa kama chawa wengine.
Kwanza kazi gani bwana?
Yaani kama umekosa kazi naomba uende kwanza ukatafuta hata kazi ya kulima lima nini, nenda kafanye.
Utapata kadi ya Jumanne.